Hamna, ukianza kuangalia kwa saizi timu yetu ambayo ina performance ya timu kwanza iko vizuri kwanza, ukianza kuangalia kama jinsi nilivyoongea toka mwanzo, lakini kitu ambacho nahitaji nimshauri kocha wa Simba ni kwenye final third ya timu yetu inatakiwa wachezaji wawe na utulivu mkubwa sana. For example Ateba, ukianza kuangalia Kibu Dennis, ni wachezaji wote ambao wanafanya finishing nzuri, lakini sema ninachopenda Fadlu aongeze tu hapo morali ya wachezaji ili kwenye final third tufanye finishing mchezo tumalize. Kiukweli, for example tukianzia na fullback ya kulia Shomari Kapombe, kushoto ni Shabalala, katikati pale inajulikana Spare na yule mwenzetu ambaye Che Malone Fondoh saizi yuko injury, lakini manake nafasi ya kukaba ya Che Malone Fondoh kuna mbadala pale. Sema ni utulivu tu wa timu yetu, lakini tunaamini kuwa timu yetu kesho inaenda kufanya vizuri sana. Matarajio yako ya kuscore goli ngapi? Matarajio yangu mimi ni kuscore kuanzia goli 4 na kuendelea, kwa sababu ukianza kuangalia performance yetu sisi tukiwa kwa Mkapa tunafanya vizuri sana. Kila timu inapokuja huwa tunaiadhibu, tunapa yani kwanza tunacheza kwanza mpira, kitu kinachofuata ni kufanya finishing. Kwa hiyo naamini mechi ya kesho itakuwa very fantastic.
Cha kwanza mwalimu lazima uangalie kwamba kile kikosi cha kwanza kilinipa advantage gani. Yaani wakati nimechezesha kile kikosi cha kwanza nilipata advantage gani. Ukiangalia Mpanzu mikimbio yake alikuwa akikimbia akimaliza uwanja akipiga vipass, wale washambuliaji wakina Kibu, wakina Ateba, wakina nani wanakuwa hawapo. Kwa maana hiyo sasa mchezaji wangu mmoja ambaye ni winga ambaye ndo nategemea kwamba yeye ndo apige mipira ndani, anapiga mipira ndani kwa muda sahihi, kwa wakati sahihi. Hawa wachezaji wangu ambao ndo naona ndo inabidi wacheze kama mastriker hapa katikati, wanakuwa wanachelewa. Nini shida? Kwa hiyo inabidi niangalie nje, nani ambaye ataenda na spidi ya nani ya Mpanzu, kwa sababu zimepigwa vipass kama ulivyosema, zimepigwa vipass kama nne za Mpanzu, ila zinaishia miguuni kwa mabeki, wanaosha wanaondoka. Kwa hiyo huwezi ukayaona madhara, yani huwezi ukaona uhatari wa Mpanzu kama zile vipasi anazopiga au zile pasi cross anazopiga haziconvert kuwa magoli. Yani kama kitu mimi ninachokifanya hakileti ile faida ya moja kwa moja kuonekana kwamba ni kina faida, siwezi kuonekana mimi ni bora. Kwa hiyo nitaonekana kama na mimi pia nabitua bitua. Ila yale mambo anayoyafanya Mpanzu, Simba wakaconvert yakawa magoli, Mpanzu ataonekana bora. Kwa hiyo mimi namshauri, labda tunaweza tukasema kwa kocha anaweza akaangalia aidha aanze yule yule Ateba au amwanzishe mchezaji mwingine ambaye ataweza kwenda na movement za nani, za Mpanzu, kwa sababu siku ile mipira yote walimtegemea winga mmoja ambaye ndo alikuwa anacheza kama winga, yani natural winga, ambaye ndo Mpanzu alikuwa anapita kwenye mbavu kabisa za pembeni, alikuwa haingii ndani. Yani sio kwamba ni mchezaji ambaye anachukua mipira anaingia ndani, hapana. Anachukua anapita pembeni, anakimbia, anamaliza uwanja, anapiga vipass au anapiga cross.
Yeah, tunapozungumzia Simba Sport Club kwa maana ya Afrika ni historical giant, ni moja ya timu ambazo zina historia kubwa sana. Ukija kwenye mchezo wenyewe, ukiangalia namna ambavyo Simba wamekuwa wakijiandaa na michezo ambao wanacheza Benjamin Mkapa, especially nje ya uwanja, namna ambavyo mashabiki wanakuwa na uwezo mkubwa wa kuanikiza timu pindi inapokuwa uwanjani. Just why ndio maana unaona sasa hivi viongozi wanajaribu kuweka shinikizo kuhamasisha mashabiki ili waweze kutana kutoka kwenye goli mbili walizopoteza na kuja kusawazisha angalau kuongeza ili kuweza kufuzu hatua ambayo inafuata. Kwa mantiki ipi? Kwa mantiki ya kwamba ukiangalia Simba Sport ambavyo wanacheza, sio kwamba wanacheza badly sana, lakini kuna namna ambavyo kwenye mechi za ugenini wamekuwa wakiapproach tofauti. Imekuwa ni timu ambayo inakuwa be exposed sana, nafasi zinakuwa zinatengenezwa, lakini kwenye kufunga goli inakuwa hawawezi kufanya hivyo. Lakini najaribu kuangalia kwenye mchezo wa kesho pale Benjamin Mkapa, namna gani Simba ambavyo wataiapproach. Ukiangalia Simba Sport kwa muundo jinsi wanavyocheza ni 4 2 3 1, lakini kwenye flanks za pembeni mwa uwanja huwa wana attack zaidi na fullback ambao ni fullback wa kulia na kushoto. Mawinga wao huwa wanaingia ndani zaidi kuweza kushambulia half space. Kwa kuzungumzia half space, nafasi ambayo inapatikana kati ya beki wa kati na beki wa pembeni kwa upande wa mpinzani. Kwa ukiangalia Simba Sport namna ambavyo wanacheza, nina imani wanaweza wakapindua meza kutokana na matokeo ambayo wamepata awali, kwa sababu ni timu ambayo mara nyingi imekuwa inahusudu sana kushambulia, na nafikiri hata training session ya mwisho ya leo kocha ameangazia zaidi kwenye finishing and goal scoring. Kwa tunajaribu kuangalia kwenye engo hiyo, ukiachana na wale ambao wamekuwa ni wachezaji wa 12 tunawaita kwa maana mashabiki. Of course tunajua atmosphere jinsi inavyokuwa.
Timu za Kiarabu zinapokuja Tanzania kuja kucheza na hizi timu mbili, especially Simba na Yanga, wanajua kabisa unaweza ukashinda goli 3 nyumbani na unaweza ukapoteza. Kwa mtazamo wangu, kwa mechi ya kesho ya Simba na Al Masry, nafikiri kuna namna ambavyo tunaona Simba Sport wanakuwa ni favorite zaidi kwenda kupindua meza ama kubadilisha matokeo ambayo yamekuwa ni mabaya kule Misri.
Mtazamaji wa Ipinda Online TV, tumepata nafasi ya kutembelea maeneo ya uwanja wa Kipiga ama Kipiga Arena hapa wilayani Kyela, na mara hii tulikuwa tunapata hisia kutoka kwa wachambuzi mbalimbali kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Masri katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao mara zote huwa unachukuliwa kama hukumu ya kifo kwa timu za kigeni ambazo zinatembelea katika uwanja huo. Mara hii pressure ni kubwa kwa sababu mchezo ambao wanaelekea kucheza Simba dhidi ya Masri kutoka Misri ni mchezo ambao unaamua hatima ya Simba baada ya kuchoka nafasi ambayo wanaifikia, kwa maana ya miaka mitano ama misimu mitano wamekuwa wakicheza na kufika katika hatua ya robo fainali, lakini kuvuka katika hatua hiyo imekuwa ni kigongo ambacho Simba imekuwa ikijaribu pasina mafanikio kuvuka katika hatua hiyo. Mara hii Simba wamejifunga kibwebwe, wameamua kama noma na iwe noma, lazima wavuke katika hatua inayofuata kwa maana ya nusu fainali ya michuano mikubwa Afrika.